Leo muziki umeuona baada ya kutoka kufanya kazi nzito na ngumu ya kitaifa ambayo hata waziri mkuu alikubali bungeni akasema vijana wamefanya kazi Mwarabu tena Afrika, yule Mwarabu mwenyewe moja tu mimba. Na sasa taifa liko vizuri na amani tele, na tumekuja kule bila mapumziko, tumekuja hapa tumeweka vijana wadogo, na unaona leo forward ile kijana mdogo ambaye amegonga goli pale, yule ukimpeleka Simba wanaweza wakashangilia mpaka na Mo akashangilia, kwa sababu hata jana umeona ushindi wao, wanaomba forward. Sasa leo walikuwa wanasema tukimpata yule kijana anaweza akatuletea mambo, lakini nawapongeza sana vijana wa Yanga Africa kwa kazi walioifanya ngumu na nzuri. Leo walikuwa wana relax tu, hawakuhitaji kuonyesha mchezo baada ya kutoka kule. Kwa hiyo walikuwa wana relax na wametupatia matokeo pointi 3 muhimu kuliko kitu kingine chochote, ni pointi 3 ndio muhimu.
Tumezoea tukiwa tunamwona Fiston Mayele akiwika kwenye kila mchezo, leo hajaonekana. Wewe unazungumziaje?
Fiston Mayele kuwepo tu, yani kuwepo tu ni sasa na mnyama mkali msituni, akiwepo tu wanyama wote wanakimbia. Kwa hiyo kuwepo tu Fiston Mayele, beki wote walikuwa wanatetemeka na hajafunga. Kwa hiyo kufunga kutokufunga haina shida, kwa sababu yeye akiwepo tu, hata asipofunga vijana wengine wanafunga. Kwa hiyo yeye ni mtengeneza njia, anaongoza njia, anakuambia bwana pita pale, wengine wanafunga. Kwa hiyo Fiston Mayele bado ataendelea kuwa mshambuliaji hatari na tishio. Na umeona hata juzi kule Tunisia alikuwa anatembea na watu wanne, watatu, wawili na kutengeneza njia kwa watu wengine. Kwa hiyo Fiston Mayele bado ni mshambuliaji hatari ambayo haijawahi kutokea hapa.
Umetisha.
Msemaji wa Yanga aliposema kwamba kuna mashabiki mihogo, watu walichukulia tofauti. Watu wakaona kwamba wana Yanga ni mashabiki mihogo, na sisi kwa kulithibitisha hiyo tunaamua kutafuna mihogo hadharani ili wale wa upande wa pili wazidi kuumia kwamba hivi kumbe walichokuwa nakishinikiza kwamba labda msemaji wa Yanga akakosea katika mazungumzo yake, I mean engineer rais wa Yanga alipoongea kwamba Yanga ni mashabiki mihogo, upande wa pili wakaichukulia tofauti. Sasa na sisi tumeamua kuishinikiza hivyo hivyo ili waamini kwamba mashabiki mihogo bado tuko hai, ushindi tutazidi kupata pointi 3. Na sasa hivi unaona, sasa hivi nimevaa koti kileleni, sasa hivi kuna baridi yaani na surprise kubwa sana. Unaona leo ameingia Clement Mzize akafunga goli moja muhimu sana ambapo hamna aliyekuwa anategemea. Kila mmoja alikuwa anamtegemea aidha Mayele au mtu mwingine kufunga, lakini Yanga unaona kabisa kwamba kuna kikosi kipana kulingana na mabadiliko yaliyokuwepo, kwamba Yanga hatumtegemei mchezaji mmoja. Yanga tunao wachezaji, kikosi kipana, tunacho kikosi kinachojitosheleza. Kila tunapokutana na mtu yoyote, timu yoyote ile, tunafunga pasipokuwa na wasiwasi. Tunakuwa tunaamini kwamba kila kitu kiko vizuri. Kwa
I think it was a kind of boring game, so not many chances. The other teams would have deserved it as well, but at the end the goalkeeper saved the penalty, so it's absolutely deserved. Congratulations to Yanga. Good game, good game.
Who is the best player of the match for you?
The goalkeeper for sure. He saved the penalty. He saved the nil. He was amazing.
About the fans, what do you say about the fans, Yanga fans and the others?
Yanga fans are amazing. So in the moment the goalkeeper saved the penalty, the crowd went crazy. It was phenomenal. It's an amazing crowd.
Yes.
Yes.
Yes, 46 matches without losing any match.
Yes.
What do you say about the match, about players, management, leaders, and others?
So I think they have a really good mentality. They win a lot of their games with just 1 or 2 goals. So I think they have a pretty good defense. So for example, Yannick Bangala, I really, really like him. I think he's the leader of this defense. He's an amazing player. But also Mayele as a striker, amazing player. I think this year they have really good chances.
Okay.
Natokea Bunda. Ila mimi ninachopenda kuwaambia wana Yanga waendelee kujipa moyo. Maana naona yani kwa mpira huu Hatujaona kabisa. Maana wenyewe wakishinda ni kamoja, yani ni kamoja kamoja. Wameenda Tunisia, wamejitahidi lakini hamna kitu. Nipende tu kuambia wanayanga waendelee kujipa moyo, lakini ubingwa wa sasa hivi wawaachie Simba. Asante.
So I went today again and I enjoyed the game. So for me, at first, the man of the match was the goalkeeper who held the penalty shoot. It was my favorite moment of the match.
So you are a Yanga fan, is it?
You see my shirt, Young Africa.
Why Yanga, not the other team?
Because my favorite player of all, it's Mayele, you know him. And I
Kwa majina yako.
Kwa majina najitambulisha, naitwa Double D Manumbu, Professional Players.
Okay.
AKA Mapengo.
Okay, matokeo ya leo umeyapokeaje kama wanangu?
Matokeo ya leo nimeyapokea vizuri, endapo Mwenyezi Mungu ametusaidia tumepata pointi 3 muhimu.
Okay.
Naamini kocha wetu anavyofundisha vijana wetu ndo anaamka hivyo hivyo kwa mwendo ule ule. Mechi ya 45 hiyo.
46.
46. 46. Naamini hata mechi inayokuja naamini tutawini kama kawaida. Mipango ya Mwenyezi Mungu tuiamini kama ilivyo. Naamini ndikotoka tutarudi tena hivyo hivyo, tunajipanga tena upya. Naamini Nabi aongeze tena spidi kama hapo, aongeze kama vile tulivyotoka Tunisia kule. Tunasema kwamba Tunisia tutapigwa mara o, lakini Mwenyezi Mungu amesaidia tumewini. Na tumerudi tena mechi ya leo tena, hatujafanya hata mazoezi. Tumelala hivyo hivyo, tumepiga kimoja. Amemchezea kijana mmoja anaitwa Clement. Ni mzuri kumbe, anatakiwa mtumie tena mara kwa mara.
Kawatorea maji.
Wale jamaa ameshawachosha sana Clement. Isipokuwa Mwenyezi Mungu amemsaidia Clement.
Kawatorea maji.
Asante sana kwa hapo kiongozi.
Haya.
Mimi nashukuru sana.
Bwana, leo mlikuwa mnakula miogo. Nini siri ya hili?
Kama kawaida yetu.
Anza kwa majina yako.
Kwa majina anaitwa Henry Shigagala.
Okay, matokeo ya leo umeyapokeaje kama Yanga Mwanza?
Kwangu mimi nafurahi sana. Nawapongeza technical bench, wachezaji wenyewe wametoka huko Tunisia, wamefikia safarini hadi wanafika hapa Mwanza. Nawashukuru mimi kwa ushindi wao.
Okay, unaiona wapi timu yako kuelekea ubingwa wa msimu huu?
Ushindi unaonekana. Unbeaten inaendelea kama hivyo. Wenzetu wametutangulia michezo miwili ndo kama hivyo. Sasa hivi tupo juu hapo. Tunachukua makoti kama kawaida yetu.
Juu kuna baridi.
Hapo hapo hapo. Jitambulishe kwa majina yako.
Naitwa Paulo Mashauri Magari, nimetokea Ukerewe. Nimekuja kuangalia mechi hapa.
Okay, mechi ya leo imeisha kwa goli moja Yanga kupata ushindi. Pengine mmeyapokeaje matokeo haya kama wana Yanga?
Yaani haya matokeo ni mazuri, maana yake cha muhimu ni pointi. Unaona? Cha msingi ni pointi. Alafu isitoshe timu ilikuwa imetoka safari imeunga moja kwa moja hadi hapa. Yaani hapo wamejitahidi kucheza sana, unaona? Maana yani ambacho sisi kwa tunataka ni pointi kwanza ziwe zipatikane ili tutoe wale waliopo kule juu. Maana hapa tunapoelekea kwa sari hii ina maana wale tutawatoa tu, unaona? Maana hata msimu ule walitangulia hivi tukaja tukakaa tukatoa. Kwa hiyo Azam leo tunamtoa anarudi nafasi ya pili. Wanabaki wanagombaniana na yule nafasi ya pili. Kwa hiyo hapo tumekaa mwanzo mwisho hatutoki brother. Hilo kaa ukijua uelewe. Walikuwa wanakuja wengine hapo wanajitambulisha wanaonekana kumbe ni washabiki wangu, kumbe walikuwa wale wa kule upande wa pili. Wakaona tuharibia timu. Wakaona tuchonganisha, ile tumeshatambua hilo. Unaona? Kwa hiyo brother hapo hilo halina maswali wala halina majibu. Yaani hapo kwenye ligi tumekaa hadi mwanzo mwisho. Yaani kombe linakuja la 29. Waandishi wa habari kaeni mkijua hilo. Yaani Yanga amekaa mwanzo mwisho, alitusumbua toka zamani, lakini sasa hivi hawezi kutusumbua. Maana yake tukaka hatuna mdhamini mzuri. Sasa hivi hela zipo, wachezaji wanakula, yani wanachokitaka wanapata. Kwa hiyo tunafanya vizuri brother, yani matokeo lazima tu kila mechi tunafunga, kila mechi lazima tufunge. Kwa hiyo kwa vile tumemaliza hao vigogo wakubwa kuwafunga. Hao wengine wadogo dogo hawezi kutusumbua hata siku moja. Yaani hapo ni mwanzo mwisho. Unaona brother, labda kwa kuja kufunga sisi labda ombe draw. Forti na hapo asipojichanganya ushindi unaendelea.
Ushindi wao sare. Hawajawahi kuchangulia kuifunga.
Unaona brother? Kwa hiyo brother ndio hilo, mimi ndio hayo ya kwangu nimemaliza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.